Wewe ndio uko unafua?
Eh.
He? Amanda yuko wapi?
Ameenda kushota maji.
Maana itabidi nimsubirie.
Kuna nini?
No, ni mambo tu ya kawaida kwa maana nahitaji tubadilishane mawili matatu kabla sijaondoka. Acha nimsubiri.
Mimi nachokea hapa.
Sasa Amanda, eh? Wewe unachoka na ya maji. Kweli shamba utaweza rafiki yangu?
Shamba? Kwani shamba ndo nini Sofia?
Unajua Amanda, hivi tushakuwa sote kwa pamoja, utajua shamba ndo nini.
Kama kweli maisha ya huku ni ya shida. Ni ya shida sana. Na mimi maisha siwezi nikayaweza.
Ndio maisha yetu ya kijijini.
Sawa basi. Unasikia? Mtie bido tuondoke.
Amanda. Maana nataka kuniambia kwamba aka nitoka na kushinda. Pole sana.
Kwa vitu kichwa niluma.
Courage lakini. Unachoka sana. Amanda. Wewe ndio ulituma mimi nakaa hapa. Kwa maana isingelikuwa wewe kama hivi nimeshaondoka. Unaona? Na sababu iliyonifanya mimi kukaa hapa ni moja tu. Kwa maana mtu unapofika katika maeneo kuna kwa kama instruction ambazo lazima upewe ili kujua jinsi gani ya kuishi sehemu ile ambapo umefika. Haswa tanumu wetu. Unavyokiona kwa macho ni kijiji kidogo sana, lakini kina mambo mengi. Mfano wake uchawi, na kuna vijana hapa wanalenga kitu kimoja, haswatan vijana. Na wewe ni mwanamke, alafu tena mgeni. Kila upitapo vijana wote wanahitaji kukodolea macho, na hii ndio mbaya zaidi kama utashindwa kujilinda. Kwa hiyo ningeliomba uishi kama ninavyoishi mimi hapa, yaani naishi kwa kujitegemea na alafu ninajiamini na kukataa dharau, ikiwa na maana kwamba usikubali kudharaulika na kila yeyote yule utakayemwona. Na kingine, uchague marafiki, kwa maana ukiwa na rafiki mzuri utaishi vizuri, na ukiwa na rafiki mbaya ndio ile wanakuambia heri mtu kuishi peke yake kuliko kuwa na warafiki wabaya, kwa maana utaishia pabaya. In short, jiweke mbali na wavulana. Umenielewa?
Ndiyo.
Nini?
Afadhali yako wewe unayeshauria dada yako.
Ndio, ni kujaribu tu, na ni madogo. Wewe ndio utampatia mengi sana. Amanda, wewe tutaonana mkurudi, sawa?
Sapo unazubani.
Sasa Kisura, wewe kwanza ulikuwa uko wapi tangu jana?
Unajua bro, ulikuwa unajitafuta.
Ah.
Wajitafuta, unajua kukaa kaa fasi moja hiyo haipendezi. Inabidi utembee tembee, eh? Unajua kijiji chetu ni kadogo lakini inabidi utafute mazingira mazuri.
Wewe unapisha kipimo sana, unatembea sana. Au tulii.
Samani bro. Ah, nilikuwa hapo nyuma tu nilikuwa cheza cheza dame na ile mvua ilisumbua sana nikalala kule.
Ah, kawaida yako. Kuna mtu unaona hata jina pia inatoka Kisura. Yaani unafanya vitu unajisikia wewe juu ya kisura tu.
Bro, sasa kuna jambo. Jambo yenyewe ni kuhusu demu moja hivi Amanda. Naona hicho kitu. Sasa yule demu ukimtizama na jinsi anavyokutizama wewe mnaendana.
Achana ya habari ya wanamke wana. Nishazoea shamba tu, mpunga kuona mbele basi.
Achana vile gra. Toke kwa shamba pale. Cha kufanya ni hiki, inabidi mtongoze yule demu.
Kumtongoza tu?
Yes.
Ah. Tutaangalia, lakini ule mwanamke nasikia kama anatoka kama mjini. Tuachane tu na ule mwanamke, sisi tufanye kwanza kazi ya shamba.
Achana na vile. Achana vile gra. Achana vile. Wewe ni Samu wewe. Uko ni Samu wa kijiji.
Kwa hizi nguo za hivi kweli? Ah.
Wademu wa mjini wanashoboka na hivi mavazi yako.
Unani prove. Yaani hivi nikifika tu nakupenda nani?
Atakubali. Hapo hapo ndio natafuta.
Sawa. Hela za kuonga ndo sina.
Achana vya kuongaonga.
Nitakuwa namuonga mpunga.
Hata ikomea mpe shamba yote, mupe. Bora wewe kwako.
Wanawake wana ni hatari.
Unasikia? Bora wewe kwako bro.
Alafu kesho unakuwa sikia nini nina ujauzito wako? Mimba.
Baraka za kukara.
Hizi nguo.
Wewe.
Amanda! Amanda!
Amanda! Amanda!
Ayu. Tena nilikuwa namwandalia maneno mazuri ya kumwambia.
Maneno gani haya? Ambayo atakwambia Amanda, hata mimi bado hajaniambia.
Nilikuwa napenda hayo maneno niongee tukiwa sote pamoja.
Poa. Tuondoke tumeshamkosa. Na nazidisha kutembea.
Sasa unajua kitu bro? Nafurahia kwanza kukaa na wewe.
Ah. Wewe nishakuzoea.
Maana umebadilisha akili yangu. Inabidi ujiamini kumtongoza yule demu. Maana yule demu jinsi ninavyomuona na wewe mnaendana. Ha? Cha kufanya inabidi umfikie, umwambie unampenda.
Ah. Lakini Kisura, ule mwanamke ni wa VIP. Sisi tunazoea ni shamba ya mpunga. Tunatoka kushamba mpunga tukifika hapa tukijikuna vumbi inatoka.
Sikiza nikwambie.
Mimi naona wapi na wapi?
Sikiza nikwambie.
Ah.
Unajua watoto wa town hawapendi watu wa town, wanapenda watu wa kijijini.
Ah, achana na hiyo.
Ehe.
Si ule anapakala mafuta kama ndio nasema kama power kama $100. Sio kutu tunajua nini? 5000, 2000, 1000 francs, 500 francs. Ah, achana na ile habari. Okay, ndajikaza. Nisaidie maji ya kunywa. Urizike.
Sio kurizika.
Rizika.
Sio kurizika bro, inabidi ufanye kazi.
Sio hivyo. Poa.
Maana watoto wa town hawapendi wa town, wanapenda wa shamba. Yes.
Unatoa kulima mpunga na ukifika ukijikuna hivi unakunguta vumbi.
Bro, nachotaka kwako uniambie kama utaenda kulima. Eh?
Ule mwanamke ni mtu wa VIP sana. Unasikia? Alafu ni mtu anazoea kama ndio nitasema anazoea vile town. Eh?
Maswaga yani.
Sasa wa huko sasa tumtongoze yule. Subutu. Rizika.
Sio kurizika bro, inabidi ufanye kazi.
Sio hivyo. Sawa, kazi si ni ya shamba tu. Mwanamke, ule mwanamke ana gharama ule. Tunajikuna ni vumbi hapa. Tunasema sasa unitongoze mwanamke wa town. Tulia dogo.
Odi. Odi, odi.
Nani?
Kisura.
Niko huku dirisha.
Ah. Vipi Amanda?
Safi tu.
Naona jipodoa podoa.
Kawaida.
Ah, asante sana. Toto shepo, toto jicho. Ah, mashallah. Ah.
We vipi? Unatokea wapi?
Ah, samahani dada. Lakini naishi hapo nyuma tu. Na nimekuja kutafuta wewe.
Kilichokuleta?
Ah, samahani dada. Kilichonileta hapa ni kuzungumza na wewe.
Zungumza nikusikie na uende.
Ah, kilichonileta hapa, mguu wa kwangu, mdomo wa kwangu, ila maneno ni ya wenyewe.
Hao wenyewe ndo akina nani sasa?
Bya mwaka. Na amenifanya njo wake wa kutumwa ili nimfikishie habari.
Na wewe Bia Mwaka ndo nani? Na habari gani kakutuma?
Bia Mwaka ni ndugu wangu, tunaishi naye. Amenituma nikwambie kuwa anakutafuta. Anataka kuzungumza na wewe.
Anakutuma anataka kuongea na mimi?
Ndiyo, anataka kuzungumza na wewe. Na alikuwa anapendelea mkutane sehemu ili mdiscuss.
Sawa, nimekusikia. Namwambia niko tayari kukutana naye.
Asante sana. Nakusikia. Bye.
Bye.
Good. Kitoto Amanda.
Siku hizi kuna upweke.
Kwake gani?
Amanda.
Habari zenu? Asante.
Amanda, siku hizi unapendeza.
Mambo ya mjini hayo wenzio.
Ena, tuachane na hayo. Kuna habari nileta.
Habari gani tena?
Ndio tuambie sasa hiyo habari.
Ni hatari. Si Bia Mwaka?
Bia Mwaka?